Licha ya kupokea mshahara unaosadikiwa kuwa mwingi nchini mwao, wengi wa hawa wafanyaji kazi huwa maskini kwao. Wengi wao husafiri na kujifanya na kufanya kazi na waajiri wenye hawaelewani hata lugha wala itikadi za namna ya kuishi pamoja. Hawa ni watu ambao hukosa utetezi kutoka kwa serikali zao walikotokea nchini mwao. Kuna muda hadi familia zao huwatenga juu ya sababu mbalimbali na kukosa hata mawasiliano na familia zao. Hii huchangia wakajiona kama watumwa ama watumishwa na wasione kambe kama zile kazi wanazofanya kwa malipo ni kazi zinazostahili kufanywa na hao. Baadhi hudanganyika mpaka kuingiliana kimapenzi na waajiri wao, kufanya ngono nao bila kupenda kwao, na mwishowe wa kuisha kadhaa hujitoa hata uhai baada ya kwamba wamejiona wamefika mwisho kimawazo. Aha. Despite their relatively highly paid salaries, these workers are often poor back home to their country. Some don't speak their host languages. They don't get any support from their mother country or the mother's government. They are being mistreated, sometimes get rejected by their own families. These factors lead them to become victims of forced labor, physical, verbal, and sexual abuse, and the end of it, they're gonna commit suicide. So, ladies and gentlemen, these are some of the reasons of African, ama these are some of the reasons why African wanapata shida nyingi sana. Yani hizi ni sababu ambazo Waafrika kwa ujumla ama wa East Africa kwa ujumla, nimeleta hivyo, nimeandika mwenyewe hii ni sababu ama ni moja ya sababu ambazo watu kutoka East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, ni shida ambazo wanapitia ambazo zimewafanya mpaka kukimbia nchini mwao na kwenda nchi za Waarabu, nchi za uzunguni, nchi za Amerika ili kujitafuta ama ili kupata maokoto kwa ajili ya hao wenyewe pamoja na familia zao. So I gonna say that the main problem that face most of Africans, most of it ni high rate of unemployment, yani ule umati mkubwa ama watu wengi sana ambao wako Afrika ama East Africa wameketi bila kuajiriwa kazi ama bila kujiajiri kazi hao wenyewe kwa wenyewe. Hiyo ni moja ya sababu ambayo inafanya watu wengi sana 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 ambao wanaamua kukimbia nchi yao ambao wako na kuenda nchi ya Warabuni ama nchi ya Amerika ama nchi za uzunguni kwenda kutafuta maokoto ili kuweza kujifanyia wenyewe. So unaona hao nchi yao wenyewe imekosa kuajiri kazi ama imekosa kuwatafutia nafasi za kazi mpaka wakaamua wakasafiri kwenda nchi za ng'ambo ili kwenda kujitafutia kazi. Sababu nyingine ambayo inafanya Waafrika wengi wanakuwa maskini ama sababu inafanya Waafrika wengi wanatoka nchini mwao kwao na kukimbia nchi za uzunguni ama nchi za Uarabuni ama nchi za Amerika ili kujitafutia mokoto ni income inequality. Income inequality in a way that sahihi nchi zetu za Afrika imekuwa kambe kama ama iko tabia ya kwamba mwenye nacho ako nacho na mwenye asiyekuwa nacho ataendelea kutokuwa nacho. Yani wewe kama una pesa nchini sahii, kama uko Kenya na una pesa ama kama uko Tanzania uko na pesa, basi utaendelea kuwa na pesa, na yule mwenye hana pesa ataendelea kutokuwa na pesa, kwa sababu mwenye pesa anashughulikia familia yake na watu wake ambao wamemzunguka, ambao wanamjua damu yake, watu ambao wametoka kwenye ukoo wake na yeye mwenyewe. Sasa mtu kama huyu itakuwa ngumu kwake hata kupeana pesa kule nje. Utapata pesa haicirculate, ile pesa inakosa mzunguko in a way that kama ni familia ama ni ukoo fulani, utapata ni ule ukoo peke yake ndio unakuwa matajiri. Kama ni ukoo wa Kenyatta basi ni huo peke yake, kama ni ukoo wa Ruto ni huo peke, kama ni ukoo wa Samia, kama ni ukoo wa Julius Nyerere hivyo, kama ni ukoo wa Museveni hivyo. Lakini utapata ukoo mwingine ambao haujuhusiani ama hauna ukaribiano na mtu mwenye hela ama mtu mwenye yuko kwenye uongozi, hawapati faida yoyote. Wale ni watu ambao watakesha, watakaa kupigia makofi wenzao siku zote maisha yao yote kwenye nchi, of which hii equality unapata sasa pia, ama unaona watu ambao wametoka kijijini kule ndani, sehemu ambazo ziko ndani ndani, hawapati vile vitu ambavyo serikali wanafaa wawape hao, lakini unapata hao ambao wako mjini, baadhi yao wanapewa, wale ambao kule ndani ndani hawapewi. Kwa sababu gani? Unapata mjini wamepewa masipitali, mashule mazuri mazuri, maji, stima, kila kitu, lakini wale watu ambao kule ndani ndani utasikia hata barabara hakuna. Lakini wale pia ni wapigaji kura, lakini wale pia wana haki Kama raia wengine wenye ile nchi ama raia wengine ambao wako kwenye ile nchi wako na haki sawa sawa pia, lakini kwa sababu wako mbali, itasemekana kule stima itafika baada ya miaka kadha wa kadha. Wale wamesahaulika, hawapewi yale masipitali mazuri ambayo wenzao wanapawa. Wale watangojea wapate wawe magonjwa, kupata hata ambulance yenyewe kwenda kuchukua huyo mgonjwa kumpeleka kwenye hospitali kuu tayari pia ni balaa, ni balaa tayari. So utapata hiyo inequality hiyo ya kwamba wapate haki sawa sawa na wenzao ambao wako mjini inakuwa tatizo kiukweli. So serikali inafaa ichukue hatua hapo, kwa sababu it's a big problem. Economic policy pia ni njia mojawapo ya watu ambao wametoka Afrika kuendelea kuteseka na kuzidi kuteseka na kuzidi kusafiri kwenda nchi za Uarabuni, nchi za Amerika na nchi zingine zingine ambazo sio nchi zao kwa ajili ya kwenda kutafuta maokoto. Kiukweli ni mtihani ambao ni mtihani mkubwa sana, of which kiukweli sijui nani ataongea mpaka sikilizwe, kwa sababu a lot of people wameweza kuongelelea hili jambo, lakini bado still halijatatuliwa mpaka leo. Na licha ya kwamba hawa watu wameweza kusafiri kwenda nchi za uzunguni ama Uarabuni ama nchi zingine tofauti tofauti ili kwenda jitafutia mokoto, utapata hata baada ya kwamba wamejitafutia mokoto kule kwenye zile nchi, pia vile vile familia zao wenyewe kama Waafrika, familia zao ambazo zinawazunguka baada ya kwamba wamesafiri, pia hizo familia zinakosa kuwapa ile support, zinakosa kuwasaidia ama zinakosa kuwapa ile moyo ya kuzidi kujitafutia, zinakosa kuwa encourage ili waendelee kujitafutia. Licha ya familia, hata serikali yao wenyewe, serikali yao labda ni serikali ya Kenya, Tanzania, Uganda, inakosa kuwasupport wale watu ambao wamesafiri nje kujitafutia maokoto, inakosa kuwekea vigezo vile ambavyo vitawafanya hao wakuwe na ile amani na nchi yao, wawe na uhuru ama wawe na moyo ama wawe na nguvu kujitafuta kule nje. Serikali inawasahau kabisa. Ni way that hata mtu akipata shida kule mahali ambapo yupo, serikali haimtambui, haitaki kumsaidia kwa lolote, inajifanya kambe kama haijui lolote, lakini serikali itahitaji ushuru wa huyu mtu. Kuna mtu jana anaitwa Mariam, nafikiri kama sikosei, kwenye comment alikuja na kusema kwamba KG Chipande, mimi niko na miaka 10 ndani ya Saudi Arabia. Je, endapo nitarudi Kenya nitatozwa ushuru? Nafikiri nilimjibu nikamwambia, dada yangu Mariamu, hata ukae miaka 20, miaka 100 nje ya nchi ya Kenya, bado ukirudi Kenya, hata kama umerudi wewe ni kinyanya, still utatozwa ushuru kama kawaida, kama wenzako vile vile, kulingana na vile ambavyo watakuwa wameweka sheria pale airport, kwa sababu sheria airport iko wazi ya kwamba ukibeba vitu vipya utatozwa ushuru very clearly, na endapo utakuja na pesa ambazo zitakuwa nyingi, watataka kujua zile pesa zimetoka wapi na umezipata vipi vipi, umefanya kazi gani, na ile kazi uliokuwa uifanya ulikuwa unalipwa mshahara wa pesa ngapi. They'll need to know that once umefika airport, especially hata ile nchi ambayo uko, kama ni Saudi, kama ni Amerika, kama ni Qatar, kama ni Britain, British let's say, ukitaka kusafiri uende zako kwenu, umebeba dollars na zile dola ni nyingi, hata kama ni currency ya hiyo nchi ambayo uko, hawatakuachilia usafiri na ile pesa. Watakwambia, "Okay, this is your money, this is your right, we understand, but what we need to know, tujue hapa kwenye ino nchi ulikuwa unafanya kazi gani, na hii kazi ambayo ulikuwa unaifanya umeifanya kwa muda gani, na huu muda ambao ulikuwa unafanya hii kazi ulikuwa unalipwa kila mwisho wa mwezi pesa shilingi ngapi, na hizi pesa shilingi ngapi ulikuwa unalipwa kila mwisho wa mwezi ulikuwa unazitumia vipi?" After there wako na uwezo wa kucalculate waone ya kwamba basi uko na uwezo kweli wa kuwa una uwezo wa kumiliki hichi kibunda cha hichi pesa, kwa hivyo unaweza ukasafiri na hizi pesa. Na ukishafika kule ambako umefika, pia itakubidi upresent karatasi ya kuonyesha kwamba uko na uhuru wa kushika zile pesa ambazo umezishika. So dada yangu Mariam, hata kama umeketi miaka 10 na kama unataka kusafiri kwa sababu uko na pesa mfukoni, kama utakuwa hujazituma pesa zako, make sure kwamba uko na hizi document ya kwamba uko ndani ya Saudi Arabia unafanya kazi gani, na mshahara wako pale ndani ya Saudi Arabia ulikuwa ni pesa ngapi, na kila mwisho wa mwezi ulikuwa uko na matumizi gani ya zile pesa ambazo ulikuwa unapokea. Je, ulikuwa unazituma Kenya ama ulikuwa unakaa nazo mwenyewe? Na kama ulikuwa unakaa nazo mwenyewe, ulikuwa unazifanyia nini? Ulikuwa unaziweka ama ulikuwa unazitumia? Na kama ulikuwa unaziweka ni sawa, kama ulikuwa unazitumia, ulikuwa unazitumia kufanyia nini? Uko na hiyo full document ambayo utaipresent kwenye airport ya Saudi Arabia, na bado vile vile ukifika zako Kenya utakuwa na uwezo wa kuipresent pia kwa wale watu ambao wako pale airport immigration, ambao watakuwa na kusubiri kwa hamu na gamu uwape kachai kama wenyewe wanavyosema, maana akikuona tu watakwambia kachai lazima utupe. So ladies and gentlemen, I decided to bring all of this paragraph kwako ili uone jinsi gani ambavyo Watu wengi sana wanaumia na watu wengi sana wanatamani mpaka hivi leo tunavyoongea waweze kutoka kwenye zile nchi zao ambazo wako, waweze kusafiri nje ya nchi, bora mara 20 wakasafiri wakaishi, wavumilie maisha huko huko nje kuliko kuendelea kuumia ndani ya nchi zao walikozaliwa. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.